Akizungumza katika soko la mnada ya samaki Uroa, wilaya ya Kati Unguja, amesema wapo baadhi ya wananchi wanaofika katika minada hiyo wanaokaidi kufuata taratibu zilizowekwa ikiwemo uvaaji wa mask pamoja na kupeana nafasi baina ya mtu na mtu, jambo ambalo si salama kwa afya zao.
Tunaonunua tupishane huko mita moja moja, na kuanzia kesho asokuja na barakoa kwenye mnada huu haruhusiwi kuwepo. Hilo ni agizo la serikali, na atakayeshindwa kutekeleza tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tujipange, tupungue kwenye mistari, mpaka ukikaa kule huyu anakuona wewe, atakuona na wewe utamuona. Tupungue, tupeane nafasi, hatua, wengine wasogee nyuma, zoezi liendelee. Bila hivyo mnada tunafunga kuanzia leo.
Miongoni mwa wajumbe wa kamati ya soko la Uroa wamesema watahakikisha wanasimamia hilo, kwani athari kubwa itawapata wananchi iwapo serikali itaamua kulifunga soko hilo.
Jamani, tufuateni agizo. Bwana, tunakuwa wakaidi sana, tutaharibikiwa sie wenye soko, tutaharibikiwa na nyinyi wenye biashara mtaharibikiwa.
Safia Ahmed, ZBC.